Fungueni pamoja nami kitabu cha Malaki 4, ahadi ambayo ndio kiini kabisa cha ujumbe tunaoamini, mahali ambapo wengine madhehebu au dini yoyote haiwezi kujua, lakini sisi kwa neema ya Mungu, hiyo ndio ahadi tulionayo ya mwisho. Na baada ya fungu hilo hakuna mafungo mengine yanayoendelea. Ni Malaki 4, alafu inaishia sura ya 4 hii, Malaki sura ya 4 inaishia mstari wa 6, na baada ya hapo unabii umekwisha. Hatuna ahadi nyingine, maana manabii wote walitabiriwa mpaka agano la kale lote lipoisha. Mambo yote yaliishia hapo. Kukiwa na nabii mwingine atakuja, itabidi awe aliyetabiriwa huku, lakini sasa hakuna. Wa mwisho ndio huyu Malaki 4. Kwa akiwepo mwingine tutamuuliza wapi? Wapi tukusome kwa agano la kale ulipoahidiwa? Amen. Tusome Malaki 4 tuanzie mstari wa 5. Angalieni, nitawapelekea Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyokuu na kuogofya, naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Tuende kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1, Ufunuo 1 mstari ule wa 20, 1:20. Kama una Biblia hapo tuende Ufunuo 1:20. Siri ya zile nyota saba ulizoziona katika mkono wangu wa kuume na ya vile vinara saba vya dhahabu. Zile nyota saba ni malaika wa yale makanisa saba, na vile vinara saba ni makanisa saba. Hiyo hiyo Ufunuo 3:14. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika. Basi tuende Ufunuo 10:7. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyowahubiri watumishi wake hao manabii. Hiyo bado ni lugha ya kinabii. Tungeisema kwa urahisi kwamba alichokuwa anazungumza hapa juu kwamba hakutakuwa na muda au na wakati baada ya haya, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba atakapokuwa yuko tayari kuhubiri Injili. Amen. Hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyotabiriwa na watumishi manabii. Tuombe tena. Mwenyezi Mungu Mfalme, tunakushukuru kwa neno lako kusomwa. Njoo ulifasiri mioyoni mwetu tunapojiachilia kwako kwa utukufu wako na kwa heshima yako, katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Mwaweza kuketi na Bwana aongeze baraka zake kwa kusoma kwa neno lake. Kichwa cha somo langu la kuanza mwaka hii tarehe 1 mwezi wa kwanza 2026, yule mjumbe wa mwisho na nabii wa mwisho. Hiyo tu ndio kichwa tutakuwa nacho, yule mjumbe wa mwisho na nabii wa mwisho. Mungu natusaidie sana. Mkiwa mmeketi, kabla sijazungumza chochote, chukua tena Luka 18. Luka 18 mstari wa 31 tutafika 34. Luka 18 31 hadi 34.
Luka 18:31 hadi 34 inasema, akawachukua wale tenashara akawaambia, tazameni tunapanda kwenda Yerusalemu, na mambo yote yatatimizwa mwana wa Adamu aliyoandikiwa na manabii. Kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeredi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Walakini hawakuelewa maneno hayo hata kidogo, na jambo hilo lilikuwa limefichwa kwao, wala hawakufahamu yaliyonenwa. Walikuwa wanajua Yesu anamsema mtu mwingine, kwa sababu anasema mwana wa Adamu, na hakujua mwana wa Adamu huyo ni nani. Sehemu nyingine anasema mwana wa mtu. Umeshaona? Yeye aliwaambia tu tunapanda kwenda Yerusalemu. Huko Yerusalemu. Unaona? Akasema yatatimizwa yote aliyoandikiwa mwana wa Adamu, kwa kuwa atatiwa mikononi mwa mataifa. Sio nitatiwa. Hajisemi. Atatiwa, huyo mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa mataifa, atafanyiwa dhihaka, atatendwa jeuri na kutemewa mate, nao watampiga mijeredi. Huyo mwana wa Adamu hawamjui ni nani. Yesu ndiye anawaeleza. Wanao watampiga mijeredi, kisha watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Kwa hiyo huo unabii Yesu aliusema yeye mwenyewe kumhusu huyo mtu mwana wa Adamu. Na iweka hii we hifadhi, mbeleni utaona kile nitakacho enda nacho kwenye ujumbe. Amen. Bwana natujalie sana. Mwampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Tunanena habari za yule mjumbe na nabii wa mwisho. Tunaishi kizazi kinachoitwa Laodikia au kipindi kinachoitwa Laodikia. Na ukisoma maandiko kama uko makini vizuri kitabu cha Ufunuo hiki, utaona Mungu alipangilia mpangilio wa makanisa 7, mpaka ile ya 7 ilikuwa inaitwa Laodikia. Na hakuna 8, mwisho ni 7. Na nabii anasema sehemu nyingine, hesabu wezavyo kuhesabu, mwisho kwenye nyakati ni 7. Amen. Hata siku Mungu alizihesabu mwisho 7. Huo ndio muda wa wakati. Kama mtaingia 8 ni 1. Kwa hiyo nyakati mwisho ni 7. Kwa hiyo sasa tuko wakati wa Laodikia, wakati wa 7, na ndio wa mwisho, ndio kizazi cha mwisho. Hakuna kizazi kingine. Amen. Kama kingekuwepo kingine Mungu angekitaja jina, lakini tulicho nacho ni Laodikia na ni mwisho. Na ukitoka mlango wa 3 au sura ya 3 ukaisoma yote, ukienda sura ya 4, Yohana anaitwa apande juu. Maana yake mnyakuo. Ni wakati nyakati 7 zinapita, zimeshapita tayari, afu zikishapita mnyakuo unatokea. Amen. Na Yohana alikuwa ameshatembezwa kanisa la kwanza, la pili, la tatu, maana yake ametembea kwenye nyakati, afu nyakati zikaisha. Zipoisha akaambiwa panda huku juu. Sasa ile sauti uliyosikia mwanzoni ilinena nami tena ikisema panda huku juu. Amen. Ni kanisa likinyakuliwa Ufunuo 4. Kanisa hilo litarudi Ufunuo 19 likiwa na Bwana, likiwa juu ya farasi weupe. Na hao farasi si farasi kama farasi, ni nguvu za Mungu. Amen. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo tunataka tujifunze tu kuhusu huyu mjumbe wa mwisho na nabii wa mwisho. Kwenye ujumbe wa maelezo nyakati 7 za kanisa wakati wa Laodikia, sehemu ya yule mjumbe anasema, natilia shaka sana kama wakati wowote ule kweli ulimjua mjumbe ambaye Mungu alimtuma kwa wakati huo, isipokuwa katika wakati wa kwanza ambapo Paulo alikuwa ndiye mjumbe, Na hata katika wakati huo wengi hawakumtambua kwa kile alichokuwa. Kila kizazi ni shida watu kumtambua mjumbe wao. Amen. Japo katika wakati wa Paulo ilionekana ni mjumbe waziwazi, lakini pia ni wachache waliomtambua, wengi hawakumjua. Lakini nyakati zingine nyingi watu hawajajua kwamba huyo mtu ni mjumbe. Sidhani kama watu walielewa Martin Luther ni mjumbe, John Wesley ni mjumbe, Korumba ni mjumbe, St. Martin au Elenius ni mjumbe. Ilikuwa ni shida. Lakini Roho wa Mungu amekuja kwa Branham akaanza kumtajia wajumbe kwamba fulani alikuwa mjumbe, fulani alikuwa mjumbe, wakati fulani, wakati fulani. Amen. Na akamfunulia wote, afa akamwambia chora mchoro. Na Branham akaenda kanisani kwenye ubao akachora michoro ya nyakati saba za kanisa. Na kesho yake nataka aendelee na somo, wakaona kiganja cha mkono kama kilivyotokea kule Babeli kikiandika mene mene tekeli na peresi. Sasa kimekuja kizazi hiki kiganja tena kikazichora zile nyakati mbele za watu wote, wanaona vile nabii alichora jana, mkono mwingine unachora hizo nyakati. Kwa hizi nyakati saba zimechorwa na Mungu mwenyewe. Amen. Ujumbe huu ni kweli na hakika. Mungu wa kimbinguni ndio mhusika mkuu. Branham anasema mimi kinachonifanya niletelezwe hata mnaniita nabii, mimi sio nabii. Ila tu mimi ni mtu nayekuwa karibu naye wakati anapofanya. Unaona lugha nyenyekevu hiyo? Sasa mimi sihusiki. Sio mimi niliye kutokea pale kwenye mto Ohio. Nyota ya ajabu ikatokea na inamopita inakunya moshi na baki na acha alama mpaka watu wakaanza kuzimia. Haikuwa mimi Branham. Mimi nilikuwa tu nabatiza. Ila mimi nilikuwa nimeiona kabla. Amen. Na akasema haikuwa kwa ajili yangu, ilikuwa kwa ajili yenu. Kwa lugha nyingine mimi nilikuwa natambua, lakini ninyi alikuwa anawaonyesha kwamba hiki kitu ni nini. Na sauti dhahiri kasema kama Yohana Mbatizaji alivyotangulia kuja kwa kwanza, ujumbe wako Branham utatangulia kuja kwa pili. Mungu ametangaza ujumbe huo yeye mwenyewe. Ujumbe wa Branham ndio utatangulia kuja kwa pili kwa Kristo. Ndio ujumbe wa mwisho kabla Kristo hajanyakua kanisa. Ujumbe wa mwisho ni ujumbe wa Branham. Hakuna mwingine ametangazwa, mbingu zimemtangaza Branham peke yake. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Sasa mimi nakuwa karibu wakati anapofanya upambanuzi, nakuwa tu karibu, naona anavyofanya. Amen. Sasa mimi ni ndugu yenu, sina chochote heshima yoyote zaidi ya kuwa ndugu yenu. Kama unanipenda niite ndugu. Haleluya. Hivyo tu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na nabii mara nyingi amejitoa kwenye hiyo nafasi akimwelezea mtu mwingine. Sasa tunamtarajia mtu mkuu atokee ambaye atakuja na roho na nguvu za Eliya, nami namuwekea jukwaa. Mimi natangulia tu kumwekea jukwaa nikimtarajia huyo mtu atatokea hadharani. Amen. Sasa hatuwezi kuwa wawili hapa. Akishatokea mimi itabidi nipungue, yeye itabidi azidi. Haleluya. Akasema mimi nahusika tu na kizazi changu, lakini baada ya mimi kuondoka atatokea mtu mwingine ambaye yeye atakuja aendeleze ujumbe huu. Amen. Namna hiyo, hizo ndio lugha za Mungu. Hiyo ndio lugha ya Yesu mwenyewe. Mwana wa mtu watamkamata, watamweka kwenye mikono ya watu wenye dhambi, watamtenda jeuri, watamuua, na siku ya tatu atafufuka. Wakajua anasema mtu mwingine. Amen. Na leo ndio ugonjwa kwenye ujumbe. Tutaona mbele jinsi watu wanavyochukua maandiko vibaya, wanamweka mjumbe mwingine baada ya Branham. Oh, Mungu natusaidie sana. Sikiliza. Kwa hiyo anasema natilia shaka kama kwa wakati fulani walimjua mjumbe, isipokuwa tu wakati wa kwanza wachache wao walimjua, walio wengi hawakumjua. Sasa wakati tunaoishi unaenda kuwa mfupi sana, Matukio yatapita haraka sana. Kwa hiyo mjumbe wa wakati huu wa Laodikia hana budi kuwa yupo hapa hivi sasa. Wakati anaongea alisema huyo mjumbe sasa hivi atakuwepo, kwa sababu wakati ni mfupi sana na matukio yanaenda kasi sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Amen, amen. Anasema kwa hiyo mjumbe wakati huu wa Laodikia hana budi kuwa yupo hapa hivi sasa, ingawa labda bado hatumjui. Lakini hapana budi patakuwa na wakati ambapo atapata kujulikana. Sasa naweza kuwathibitishia jambo hilo kwa sababu tuna andiko linaloeleza huduma yake. Kwanza kabisa, mjumbe huyo atakuwa ni nabii. Kwa sio mjumbe tu, pia ni nabii. Amen. Kwanza mjumbe huyo atakuwa nabii. Yeye atakuwa na utume wa nabii. Atakuwa na huduma ya kinabii. Itakuwa na msingi imara kabisa juu ya neno, kwa sababu wakati atakapotoa unabii ama kuona ono, daima itakuwa linaloelekea kwenye neno na daima litatimia. Yeye atathibitishwa kama nabii kwa sababu ya usahihi wake. Thibitisho la kwamba yeye ni nabii linapatikana katika Ufunuo 10:7, isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, isipokuwa katika siku za sauti ya mjumbe wa saba atakapokuwa tayari kupiga baragumu, hapo ndipo siri ya Mungu itakapotimizwa kama alivyo wahubiri watumishi wake hao manabii. Sasa mtu huyu ambaye katika aya hii anaitwa malaika katika toleo la King James si kiumbe cha kimbinguni. Yule malaika wa sita anayepiga baragumu ambaye ni kiumbe cha kimbinguni yuko katika Ufunuo 9:13. Huyo ni malaika wa kimbinguni, yule malaika wa sita. Amen. Kuna malaika wa sita wa kimbinguni na malaika wa sita wa kibinadamu. Amen. Sasa nabii anasema yule malaika wa sita ambaye anapiga baragumu wa kimbinguni yuko Ufunuo 9:13. Na wa saba wa mpango huo yuko katika Ufunuo 11:15. Yule malaika wa saba wa kimbinguni. Lakini wa kidunia yuko Ufunuo 10:7. Amen. Tuko pamoja? Huyu hapa katika Ufunuo 10:7 ni mjumbe wa wakati wa saba, ni mwanadamu. Naye anapaswa kuleta ujumbe kutoka kwa Mungu, na ujumbe wake na huduma yake itamaliza siri ya Mungu kama alivyowahubiri watumishi wake manabii. Mungu atamchukua mjumbe huyu wa mwisho kama nabii kwa sababu yeye ni nabii. Hivyo ndivyo Paulo alivyokuwa katika wakati wa kwanza, na wakati wa mwisho unaye mmoja pia. Amen. Tuko pamoja kanisa? Amen. Tuko na huyu, hatuko na wawili, tuko na mmoja. Wote tunafahamu katika karne hii ya 20 ambayo ndio ya mwisho kuja manabii au kwa nabii wa mwisho, nabii amekuja, wote tunafahamu, na akaja kiajabu, akanena ujumbe na akaondoka kiajabu mwaka 65. Amen. Kimya kimya, bila ulimwengu kujua habari zake. Wanadini hawakujua, mtu yeyote hajajua kwamba huyu mtu alikuwa nani. Hakujulikana, hakueleweka kwa watu. Mtu mnyenyekevu sana katika huduma yake. Ni mtu aliyekuwa na huduma kuu sana kando ya Yesu kuliko manabii au kuliko nabii yeyote katika Biblia. Watu kama Nuhu, watu kama Ibrahim, Musa, Daudi, Isaya na baadhi ya mitume kama Petro, Yakobo, Yohana na Paulo wamekuwa ndio wahusika wakuu na matukio ya kihistoria ya Biblia. Majina yao na huduma zao zinajulikana na wanatheolojia na wanazuoni. Lakini wakati huu umekuwa tofauti. Huyu mtu William Marrion Branham hakujulikana kabisa na wanatheolojia, hakujulikana na wanazuoni, kwa sababu hawalioni jina lake popote.
Amen. Wanataka walione jina Branham, nao hawawezi kuliona, na Mungu hajaliweka hivyo. Wala Mungu hajawahi kusema atakuja mtu anaitwa Branham, lakini kwenye unabii imesema atakuwa Elia. Nao wanaichukua hii Elia na kuiweka mahali pasipo penyewe. Wanaiweka kwa Yohana Mbatizaji peke yake, wasijue kwamba Malaki 3 ndio Yohana Mbatizaji, lakini Malaki 4 ni Elia ajaye. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Alikuwa ameshakuja Yohana mwenye roho ya Elia. Amen. Na wanafunzi wakamuuliza, mbona Elia hajaja? Wakati Yesu amegeuzwa mlimani, afu amerudi hali yake, ameteremka chini, wakasema wewe ni Kristo kumbe. Mbona tuliambiwa tukiwa kule, waandishi na Mafarisayo walitusomea, wasema Elia atakuja kwanza kabla Kristo. Mbona inaonekana sisi tumekuja Elia hajaja? Akasema kweli Elia yuaja kwanza. Elia atakuja kwanza. Ilikuwa ni unabii Yesu anatoa. Naye atarejesha mambo yote. Kwa Kiswahili wameandika kutengeneza mambo yote, lakini kwa Kiingereza imeandika kurejesha mambo yote. Atarejesha mambo yote. Ni lini ambapo roho ya Elia ilirejesha mambo yote? Wakati ambapo mambo yote yanarejeshwa yakae vizuri. Si kipindi cha Yohana Mbatizaji, la. Atarejesha mambo yote. Hiyo alikuwa anaonyesha inakuja. Akamwambia lakini anarudi Malaki 3. Elia amekwisha kuja. Elia atakuja, ila pia anawaambia amekwisha kuja. Na wakamtenda walivyomtenda, na hivyo hivyo mwanadamu yaenda kutendwa hivyo kwao. Ndipo walipotambua, anasema nao habari za Yohana Mbatizaji, wakati tayari alishakuja wakamkosa. Ni shida kujua mjumbe na nabii wa kizazi chako, isipokuwa Mungu akufunulie. Kumbuka, waliouliza ni wanafunzi, waliouliza ni wateule wa kizazi hicho. Lakini amekuja mtu mkuu aliyetabiriwa tangu vitabu vya kale, ambaye ni nabii mkuu, angekuja kutangulia kuja kwa kwanza kwa Kristo, na ameshakuja, na kwa jina la nje akaitwa Yohana. Kumbe ni roho ya Elia na nguvu zake, na wamekosa. Hao waaminio ilikuwa imeshawapita. Walishasikia na ujumbe wake, walishabatizwa na yeye, walishamfuata na kufuata, lakini hawamjui ni nani. Hapa mbele wanauliza, mbona Elia hajaja? Yesu anaambia amekwisha kuja. Atakuja na amekwisha kuja. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Kila mara inapomtaja Elia, Elia wa siku za mwisho, inamtaja mara mbili. Inamtaja aliyekuja kwanza, inamtaja na anayekuja. Hata Malaki 4 imemtaja mara mbili. Atageuza mioyo ya baba ielekee watoto wao, hiyo ni Yohana Mbatizaji. Na atageuza mioyo ya watoto ielekee baba zao, hiyo ni nabii ajaye. Jina la Bwana barikiwe sana. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Tuko wakati wa mwisho na nabii wa mwisho. Kwa amekuja kiajabu, akaondoka kiajabu, wanazuoni hawakujua, wala wanatheolojia hawakujua habari zake, hata hawajui ni nini, hata hawajaziandika popote. Japo kundi la baraza la makanisa limejaribu kuelezea Elia lazima aje, na wameshatoa tamko. Kama tu kundi la baraza la wahudumu wa kale walivyokaa kikundi wakamjadili Yesu kwamba huyu mtu hapana budi ametoka kwa Mungu, lakini tukiliingiza hilo makanisani mwetu tavuruga. Kwa kaenda mmoja wao wa viongozi anaitwa Nikodemo. Twajua, sio najua, twajua, walikuwa walishajadili, na Biblia inasema walikuwa wamejadili. Twajua ya kuwa umetoka kwa Mungu, hakuna mtu awezaye kufanya mambo haya isipokuwa Mungu yuko pamoja naye. Tunajua sisi viongozi, tunajua. Umeshaona? Na leo viongozi wa baraza wamejua, na walimwita Branham kwenye baraza athibitishe yale anayohubiri. Haleluya! Na wakakodi ukumbi, na nabii akasema ule ukumbi uliokodi hatutaingia mle, badala yake tutaingia ukumbi mwingine. Na akasema kiongozi wa Katolika atakaa hivi, wa Kimethodista atakaa hivi, wa Kianglikana atakaa hapa, alafu watajitambulisha kwa PhD zao.
Hivyo mimi ndugu sina PhD yoyote. Kwa wewe mwenye PhD utanitambulisha kwa niaba. Amen. Kwa Branham alienda na msomi mwanatheolojia mwenzao, afu yeye akakaa nyuma ya mwanatheolojia, afu Branham akatambulishwa akiwa amevaa kitambulisho cha mwanatheolojia. Sio Branham aliyesimama, ni mtu mwingine aliyesimama. Walipoanza kujitambulisha, mimi ni kasisi fulani wa PhD fulani, nimesoma chuo fulani. Mwingine akainuka, mwingine akainuka, wanajitambulisha kwa vyeo vya elimu vya hali ya juu vya kibiblia, kuonyesha wao wako kiwango cha hali ya juu ya elimu ya Biblia. Akaja Branham ajitambulishe, akasimama ndugu kwa niaba ya Branham. Asa, mimi naitwa fulani bini fulani wa PhD fulani, nimesoma chuo fulani, kwa niaba ya Branham najitambulisha. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kwa Branham aliitwa kwenye hilo baraza kwa sababu alikuwa amehubiri mambo ambayo yanatofautiana na wao, na kwa kuwa wanajitambulisha kwa vyeo kwamba wao wamesoma wanaelewa kuliko yeye, yeye naye akajitambulisha kwa kupitia mtu fulani, lakini yeye ana ile kweli. Hana cheti cha chuo, ana cheti cha kimbinguni. Na alipochukua Biblia yake afungue, Mungu akaunganisha zile karatasi. Asingepata ile fungu ambalo linakusudiwa, asingepata ile kurasa anakusudia. Kwa hiyo ikamsumbua sana, mpaka kasisi wa Kikatoliki akamfungulia Branham akampelekea. Sasa najua unapotaka ni hapa. Na hivyo ndivyo Yesu alivyopewa kitabu gombo la chuo kule kijijini kwao, wakiwa wakampa wao mwenyewe kitabu chao wenyewe. Na Mungu alitaka kitabu chao wenyewe ndicho Branham asome. Na Daudi alichukua upanga wa Goliath mwenyewe ndiye akamchinja nao. Na Biblia yao wenyewe ndio Mungu amechukua akawachinja nayo. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Kwa japo wanatheolojia wengi na wanazuoni hawajamjua, lakini baraza la kanisa Mungu alitaka litambue hata kama linakataa. Moja ya siku hizi mkuu wa Kianglikana anayenena duniani kote kwa niaba ya Papa anaitwa Tony Poma ameeleza fungu hili. Akasema, mnajua tumeahidiwa Malaki 4, na iko kwa mitandao ukitaka kuifuate. Tony Poma. Unaweza kutafuta Tony Poma ambaye ananena kwa niaba ya Papa na anazungukia makanisa yote ya Kipentekoste kuwashawishi wakubaliana na wazo la Papa, na wameshashawishika na wamekubaliana. Na siku wanakubaliana mpaka walinena na kwa lugha, na wakamsifia Papa kuunganisha undugu na kwamba wamekuwa kitu hiki kimoja, na wakanena na kwa lugha. Bwana anatujalie sana. Kwa hiyo huyo Tony Poma amenukuu Malaki 4. Akasema tumeahidiwa Elia nabii siku za mwisho. Alafu uone shetani hivyo na majigambo, akajiweka yeye kwamba mimi ndio hiyo roho ya Elia, nimekuja niurudishe watoto kwa baba zao wa Katoliki. Na ameinukuu, ninayo kwenye kompyuta yangu, ukitaka kuja uichukue naweza kukuwekea kwenye flash yako, kwenye simu yako, ili uone huyu jamaa ametamka maneno, na ni mhudumu wa kidunia na ni mtu anayejulikana dunia nzima, mnenaji wa Papa, na amenukuu Malaki 4. Na hiyo inakuonyesha tuna unabii wa kweli, kwa sababu hata shetani anafahamu kumbe Malaki 4 imeahidi Elia ajaye. Japo Ibilisi anajiweka hapo na anaweka watu wake hapo, lakini sisi tunajua nani Mungu amemweka. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Amen. Kwa hiyo naona mtu huyu mkuu amekuja. Mtu huyu mkuu Mungu amemficha sana kwa watu, kwa sababu yeye ndiye amebeba siri kuu ya ufunuo wa Biblia. Amen. Ufunuo wote wa Biblia wote, siri zote za Mungu, Mungu ndiye amempa mtu huyo. Kwa hiyo si rahisi Mungu amjulishe kwa kila mtu. Kwanza amebeba siri Siri kuu ya mpango wa Mungu. Yeye anaweza kukuelezea uungu wa Mungu ukoje kabla hata hajaitwa Mungu alikuwa nani. Hakuna huduma utapata itakuelezea jambo hilo. Jina la Bwana barikiwe sana. Amebeba siri ya uzao wa nyoka. Hakuna huduma itakuelezea ila William Marrion Branham peke yake. Na Mungu alimwambia nakufunulia hili wewe peke yako. Anasema wahudumu wote dunia nzima watakupinga, lakini kiukweli nyoka hakumpa Hawa tunda. Ilikuwa ni masuala ya uzinzi. Na mtoto wa kwanza anayejulikana kama mtoto wa kwanza wa Adam ni mtoto wa nyoka. Na Hawa alibeba mimba mapacha. Hakuna mwingine atakwambia ila yule malaika wa saba aliye na siri zote. Jina la Bwana barikiwe sana. Acha wanatheolojia wabishe, acha wanachuoni wabishe, acha wa challenge, lakini hiyo ni Bwana asema hivi. Mungu ameshanena na hiyo ni kweli. Wakati Branham akihubiri na wakimpinga, madaktari wa kisayansi wakamunga mkono kwamba huyu ndio mhubiri pekee ameeleza kitu ambacho ni cha kweli. Tungekieleza watu wangetukatalia, lakini ukweli ndio huo kwamba mwanamke anaweza kabeba mimba za wanaume mbalimbali, lakini watoto wakawa mapacha na wakazaliwa kwa kuachana kwa siku kadhaa, lakini kila mtoto akawa na baba yake. Hiyo inathibitisha hata katika maumbile ya kawaida, mpate mbwa jike hapo mtaani na madume yako mengi hapo mitaani, huyo mama jike mbwa akishazaa kila kitoto kina baba yake, kwa sababu yale mayai yanapevuka kwa siku tofauti tofauti, na yale madume yanakwenda naye siku tofauti tofauti. Kwa hiyo hii inapevusha mayai fulani, nyingine mayai fulani. Vitoto vikizaliwa, vitoto vina baba mbali. Hiyo kwa mwanadamu inatokea nadra, kwa sababu kila mwezi kuna yai hili moja. Lakini ikitokea kuna zaidi ya yai moja yanaenda kupevuka kwa wakati mmoja, na huyo mwanamke awe kahaba au awe malaya awe sio mwaminifu kwa ndoa yake, na akaenda na watu wawili, uwezekano wa kupata mimba za mababa tofauti, mimba pacha za mababa tofauti upo. Ndicho kitu kilichofanyika kwa Hawa. Wakati nabii anahubiri hilo, wakiwa wanamkatalia, haikupita muda kule Texas Marekani, haleluya, akatokea mwanamke mzungu ambaye amezaa mtoto Mwafrika na mzungu, na ana mume mzungu, mama mzungu, baba mzungu, alafu mama kabeba mimba ya mzungu na ya Mwafrika, na akazaa mtoto mzungu. Ikapita siku kadhaa akazaa Mwafrika. Yule mbaba mzungu akakataa kumtunza mtoto Mwafrika. Kesi kaenda mahakamani. Kule Marekani wanathamini haki za wanawake, kwamba huyu mwanamke tayari na watoto, usipomtunza nafikiri anaishije? Sasa huyo sio mtoto wangu. Sasa hapana, mbona amejifungua watoto mapacha? Itakuwa ni wewe namna gani? Wakapima DNA wakakuta yule mtoto sio wa mzungu. Na wao ni waaminifu sana. Yule mama akakiri waziwazi kwamba nina mtu wangu pembeni ni fulani. Na yule mtu alipokuja kupima DNA yake wakakuta inashabihiana na mtoto. Wakampeleleza, akasema alikuwa na baba usiku, mchana akawa na Mwafrika. Na mimba ikatokea ya mapacha wa baba tofauti. Hicho ndicho kilichokuwa kwa nani? Kwa Hawa. Alikuwa na nyoka labda asubuhi, mchana akawa na Adamu. Alafu mambo yakatendeka yalivyotendeka. Hiyo siri Mungu alificha vizazi vyote. Watu wamekuja manabii, wamekuja mitume, anasema tu uzao wa nyoka, uzao wa nyoka, walikula tunda, walikula tunda, walikula tunda. Isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa tayari kupiga baragumu, ndipo siri yote ya Mungu itatimizwa. Haleluya! Huyu ndio nabii pekee aliyebeba siri, siri za ufalme wa Mungu, siri ya Biblia nzima, mafumbo yote, mifano yote, vivuli vyote anavileta kwenye uhalisia. Ni nabii aliyethibitika. Mwaminini nabii huyu wapenzi, mpate kufanikiwa.
Mungu ameandika Biblia yake katika njia ngumu na mafumbo ambao wanatheolojia wamejaribu kutafuta wakaambulia patupu. Ndipo Mungu yabidi amlete mtu wake amwambie mafumbo na vivuli ni vitu gani. Maana Biblia imeeleza tu mnyama na pembe saba, macho saba. Si pembe moja ikazuka ina jicho moja, si mara beberu, mara si nini. Huna njia ya kujua isipokuwa malaika wa saba. Na malaika wa saba si mwingine, si kiumbe cha kimbinguni, ni mwanadamu wa duniani. Yule mjumbe wa Laodikia ndio nabii wa siku za mwisho. Neno litamjia kusema haleluya. Na Mungu amemthibitisha huduma yake ni ya kweli. Waona nabii tunayemwamini alivyo wa maana, ni nabii mkuu kuliko manabii wote. Hakuna nabii atalingana na Branham. Ni huduma kuu kando ya Yesu. Lakini huwezi kaiweka huduma kalingana na huduma za wengine hawa. Ya Yesu tu ndio inampita peke yake, kwa sababu Yesu ni Mungu. Kwa hiyo na Mungu amemwinua mtumishi wake Branham mpaka akamshirikisha huduma yake. Ndio nabii pekee ambaye Mungu amempa huduma yake. Ndio nabii pekee ambaye Yohana hata alikosea msujudu, kwa sababu anafanana sana na Yesu, anafanana sana na Mungu kiasi cha kwamba mpaka viumbe vya kiroho vinataka vikosee vimwabudu. Huyu nabii ameinuliwa sana. Alafu yeye ni mnyenyekevu, anasema usinisujudie mimi, mimi ni mjori wako na wa ndugu zako manabii, msujudie Mungu. Siku zote anakwambia msujudie Mungu. Ndio maana anasema mimi ni ndugu yenu, mimi ni mjori wenu, mimi ni mmoja wa watumishi, mmoja wa manabii, usinisujudie. Mimi nimebeba tu ufunuo wake, nimebeba tu huduma yake yenyewe ile ile ndio niliyoileta kwenu, lakini mimi ni ndugu yenu. Hiyo imetendeka katika unabii, katika ono la Patmo, na leo inatendeka katika udhahiri. Baadhi ya wandugu wanakosea, wanataka wamwabudu Branham, wanataka wabatize kwa jina la Branham, wanataka waombee watu kwa jina la Branham. Mmekosea wandugu. Branham ni ndugu, Branham ni mtumishi, Branham ni nabii, lakini huduma aliyoibeba ni Mungu mwenyewe. Msujudini Mungu, msimsujudu Branham. Yeye ni mjumbe anayekuletea Mungu. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya, mnampenda. Amen, amen. Bwana anawabariki sana. Amen. Sikiliza, nabii huyu wa ajabu, mtu huyu mkuu, Mungu amemficha sana kwa watu, kwa sababu yeye ndiye aliyebeba siri kuu ya ufunuo wa Biblia nzima, yani mihuri saba ambazo ni ngurumo saba, ili kumwandaa bibi harusi mteule kwa ajili ya unyakuo. Yaonekana ni kundi dogo sana la watu, tena watu maalum waliojaliwa kumjua mtu huyu na kumpokea yeye na ujumbe wake. Watu hao maalum ni mzao wa kifalme, wateule wa Mungu. Watu hao pia nao hawajulikani kama mjumbe wao. Ni watu wanyenyekevu sana, hawana makuu, na watu hasa wanadini huwadharau watu hao. Wanadini wa kimadhehebu wanadharau watu hao, nao ni wanyenyekevu na hawajulikani kama mjumbe wao. Na ukienda popote madhehebu yote yanakudharau. Hata hivyo wewe ndiye mhusika. Anasema kama tu mume wao au bwana wao walivyodharauliwa na madhehebu, nao wanadharauliwa. Kama bwana wao ambavyo hakujulikana, nao hawajulikani. Madhehebu makubwa yalimdharau Yesu na kumwita majina mabaya, Beelzebuli na kadhalika, lakini hakuna mtu angelingana na ufunuo Yesu alikuwa nao na mafundisho alikuwa nayo. Japo anatudharau, hakuna mtu atalingana na mafundisho tulionayo na ufunuo tulionao. Tukinena chochote ni Biblia inasema. Tukinena chochote ni Biblia inasema. Wao wakinena ni kanisa lao linasema. Lakini hii message ni Biblia inasema. Biblia inasema, Biblia inasema. Amina. Watu wengine wanasema sisi hatusomagi Biblia, wamekosea sana. Sisi ndio wenye Biblia.
Biblia ni yetu. Biblia ndio neno la Mungu. Ujumbe wenyewe umetoka kwenye Biblia, afu kaifafanua Biblia. Mungu atujalie sana. Amen. Mnampenda? Okay. Mungu daima ana utaratibu aliojiwekea. Mungu hawezi kuvunja utaratibu wake. Daima neno la Mungu limewajia manabii. Imekuwa hivyo vizazi vyote na iko hivyo leo. Huo ndio utaratibu Mungu amejiwekea. Chochote akitaka anene, siri yoyote akitaka aseme, itabidi uipate kwa nabii. Amina. Unataka siri za wakati huu, mtafute nabii wa kizazi hiki. Maana siri Mungu huziweka kwa nabii. Amen. Amosi 3:6 na 7. Je, tarumbeta itapigwa mjini watu wasiogope? Mji utapatikana hali mbaya asiyoileta Bwana. Hakika Bwana Mungu atafanya neno lolote bila kufunulia watumishi wake manabii siri yake. Mungu amewatumia manabii wake kila wakati. Yeye hutumia, ndio zana ya Mungu, ndio kifaa cha Mungu cha kila wakati kumshinda Ibilisi. Kifaa cha Mungu ni nabii wa kizazi. Mungu hukamata nabii, humkamata kamteka kabisa, akamweka chini ya mamlaka yake kabisa. Kope zake ni Mungu anafanya kope, tembea yake ni Mungu anatembea, nyosha yake mkono ni Mungu ananyosha, vaa yake ni Mungu amevaa, mwenendo wake ni Mungu mwenendo. Huwa anamteka kabisa mpaka kila tendo analotenda ni Mungu anatenda. Amen. Alimteka sana Musa, Mungu alimteka sana Musa mpaka Musa kawa Mungu, na akamwambia nakufanya uwe Mungu kwa Farao, na Haruni ndugu yako ndio nabii. Kwa lugha nyingine, mahali pa Mungu nakupa wewe Musa, na mahali pa nabii nampa ndugu yako. Na leo mahali pa Mungu ni William Marrion Branham, na mahali pa nabii ni hizi huduma tano. Ndio maana kwenye ibada zetu daima anasema Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema, Branham anasema. Na akisema Branham ni Mungu anasema. Haleluya. Kule Misri Musa akiwa na Haruni alijaa upako, akamhubiria Haruni, Bwana asema hivi, Farao waachie wana wa Mungu. Afu akalichukua Haruni akaenda mbele za Farao. Asa Farao, Bwana asema hivi, waachie wana wa Israeli wakamtumikie Mungu. Na angemuuliza Haruni, huyo Bwana amesema wapi? Angesema amesema kwa Musa mtumishi wake, nimemsikia anasema. Musa anakufanya uwe Mungu na Haruni ndio nabii. Kwa aliyetoa unabii Misri ni Haruna. Haruni ndiye alitoa unabii, lakini aliyekuwa ananena ni Musa. Na Musa alinena kwa sauti ya kigugumizi, kwa maneno usiyoweza kuyaelewa. Inabidi atokee Haruni ndiye aelewe kile Musa anataka kuzungumza. Hivi ndivyo Branham amenena. Haitatosha wewe mwenyewe kuelewa, itahitaji huduma iliyoandaliwa kama Haruni ichukue maneno ya Nabii Branham alafu ikuletee, ndipo unaliona. Kuna wale wanaokataa huduma tano. Nataka niwaonyeshe walivyokwenda kombo. Ukikataa huduma tano, umekataa neno, umeliondoa neno. Huduma tano aliyeweka ni Mungu. Kama tu alivyoweka nabii, ndivyo alivyoweka na huduma tano. Yule yule aliyeweka nabii ndiye ameweka huduma tano. Yule yule aliyemweka Musa ndiye aliyemweka Haruni. Na akasema nimemwandaa Haruni, yeye atakuwa mnenaji wako. Nitakuonyesha nabii anaposema siwezi kujinenea mwenyewe, yabidi mtu mwingine ndiye atawaambia mimi habari zangu, mimi siwezi kujisemea mimi. Nabii alichora ile piramidi, akaweka wajumbe, akachora na zile nyakati saba, akaweka wajumbe. Yule wa mwisho hakuweka.
Ndugu Willie mule ibadani akainuka akaenda kuweka jina la Branham. Branham akasema, Willie ameweka jina langu hapo. Ndio maana wakati naelezea nimeruka kwa sababu Willie ndiye aliyeniweka hapo. Lakini akasema yabidi mtu mwingine ndiye anisemee. Jina la Bwana barikiwe sana. Amen. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Oh, haleluya, haleluya. Tofauti ya Israeli na mataifa mengine ilikuwa ni nabii miongoni mwao. Ukitaka ili kanisa liwe tofauti na madhehebu mengine ni nabii miongoni mwetu. Israeli na mataifa mengine ilikuwa ni Mungu katikati yao, na huyo Mungu katikati yao ni ndani ya nabii. Mkiwa na nabii ni kitu kingine. Mkiwa na nabii dunia imesha feli. Mkiwa na nabii adui amefeli. Mkiwa na nabii mna Bwana asema. Mkiwa na nabii hampotei. Mkiwa na nabii mna macho, nyinyi sio vipofu. Mkiwa na nabii mna neno. Mkiwa na nabii mna Mungu. Mkiwa na nabii mna Roho Mtakatifu. Haleluya. Mkiwa na nabii mna mbingu. Mwaminini Mungu mpate kuthibitika. Waaminini manabii wake mpate kufanikiwa. Ili ufanikiwe, amini nabii wa kizazi. Utamwamini Mungu kuthibitika kwamba wewe sio mpagani. Lakini ili ufanikiwe inabidi muamini nabii wake, ndipo utapata matokeo. Bila nabii hupati matokeo. Ndio maana hata mambo yakikwama vipi, unarudi kwa Mungu, kwa nabii. Mungu, namwamini mtu huyu, mimi ni mfuasi wa mtu huyu ambaye wewe umemtuma. Ukiwa na ugonjwa hauponi, mwendee Mungu. Haleluya. Mwambie Mungu, mimi ni mfuasi wa mtu huyu ambaye wewe umemtuma. Na mwamini mtu huyu ambaye wewe umemtuma. Umesema nikimwamini nafanikiwa. Nifanikishe. Mimi ndio mfuasi wa kitu hiki. Alafu uone kama ugonjwa utasimama. Jitambulishe kwa Mungu wa Branham. Jitambulishe siku zote ya kwamba ninamwamini mtu huyu ambaye Mungu amemtuma. Mungu wa Branham. Dada mmoja akawa anatafuta njia ya kumpata Branham. Mume wake anakufa na ugonjwa hospitali. Madaktari wamemkatia tamaa. Huyo dada kahangaika, sijui ampate wapi Branham. Hakuna simu za mkononi. Branham yuko mapolina na winda, yuko na wandugu huko, sijui alishaelekea wapi. Huyu dada anasikia tu Branham sijui yuko wapi. Hana taarifa zozote nzuri zilizonyoka. Angejua yuko wapi angeenda. Alichofanya yule dada, akachukua picha hii ya nabii yenye nguzo ya moto, akasema, akaiweka hapa. Sasa Mungu wa mtu huyu, naomba nikutanishe na mtu huyu, mume wangu anakufa. Mwaminini nabii mpate kufanikiwa. Dada akamaliza. Dada akaenda mjini kutafuta sijui kitu gani. Kule polini Mungu akaruhusu Branham arudi mjini. Wakarudi na dereva mjini. Dereva akamshusha Branham mahali fulani. Alafu dereva akaanza kwenda kutafuta anachotafuta. Alipomaliza akaanza kutafuta, alipomwacha Branham akapotea mtaa. Kumbe yabidi Branham akawie pale, dada atapita pale. Na yule mwenye gari amepotea mtaa. Na ule mji anaufahamu. Na namna gani potea mtaa hajui. Akaenda njia hii hamkuti Branham. Akaenda njia hii hamkuti Branham. Kumbe Branham amekaa pale ili dada apite pale, yeye bila kujua. Dada katika pita pita anamkuta Branham yuko pale. Anasema, ndugu Branham, nilikuwa nakutafuta. Na akampa ushuhuda huo. Nimeiweka ile picha pale. Nikasema, Mungu wa mtu huyu, nikutanishe na mtu huyu. Ndio Branham anaanza kujua kwa nini wametoka milimani wamekuja hapa. Baada ya kukutana naye, ndio yule ndugu mwenye gari anakuja. Anakuja ndio anakuta Branham anaongea na yule dada kwamba nilikuwa nimepotea mtaa.
Branham anasema sio kupotea, ilikuwa Mungu anikutanisha na huyu dada. Haleluya. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Tuna mtu wa kweli ambaye mbingu imethibitisha ni mtu wa kweli. Unamtaka Roho Mtakatifu, muamini mtu huyu. Unataka uponyaji, muamini mtu huyu. Unataka wokovu, muamini mtu huyu. Unataka ukombozi, muamini mtu huyu. Mwaminini mtu huyu, mtafanikiwa. Yeye ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Naamini hiyo ni kweli. Mnampenda Bwana Yesu Kristo? Na mjumbe wa mwisho, nabii wa mwisho, hawako wawili, yuko mmoja. Mjumbe wa Laodikia ndio mjumbe wa bibi harusi. Anakuja kipindi cha Laodikia, lakini yeye si wa Laodikia, lakini anatokea mwishoni mwa Laodikia, amwite Rebeka. Haleluya! Rebeka aolewe na Isaka, bibi harusi. Branham ni Elieza wetu. Eliezeri wetu kizazi hiki ni William Marrion Branham. Yeye amesimama kwenye kisima cha watu, kwenye Biblia, amesema kwenye maandiko, alafu anaita bibi harusi kwa ujumbe wake. Toka ulimwenguni kote ujumbe wake unasafiri. Ukiwa roho unamtafuta mwaminio. Haleluya. Na Elieza alimimina maombi. Maombi alipomimina yakasambaa Mesopotamia yote. Na Branham amimina ujumbe Marekani, umesambaa dunia nzima. Dunia ni kijiji. Dunia ni kijiji kwa Mungu. Imesambaa message dunia kote. Inamtafuta Rebeka mahali popote. Rebeka anasikia wito moyoni, anakataa madhehebu, anatoka kwao kwenye madhehebu, anachana mama yake, anaelekea mtoni. Atitonane mtoni. Haleluya. Anaenda mtoni na ujumbe ni mtoni. Tukutane mtoni. Haleluya. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kila wakati ujumbe ulianza mtoni. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kwa nini mtoni? Kwa nini kwenye maji? Wakati Mungu anaanza kuipanga dunia, alianzia mtoni. Maji na ajitenge na pakavu paonekane. Aliita nuru, kisha na maji na maji. Kwa kaanza kuumba juu ya maji. Mtoni ndipo uumbaji ulianza. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Nuhu akaanza ujumbe ni mtoni. Mvua itanyesha, gharika inakuja, ujumbe wa mtoni. Haleluya. Musa akakutana Zipora wapi? Mtoni. Amen. Kila mtu alikutana mtu wake mtoni. Yohana Mbatizaji mtoni. Mnampenda Bwana Yesu Kristo. Branham mtoni Ohio. Ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo mtoni. Leo tukikushuhudia kitu cha kwanza mtoni, ubatizo katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Message, ujumbe wa jioni, mjumbe wa jioni, nabii wa jioni ni William Marrion Branham. Yeye ndiye ana Bwana asema hivi. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Amen. Tunaanza mwaka vizuri. Tunaanza kwa kutambua nabii, mjumbe wa mwisho na nabii wa mwisho. Shikilia hapo, usiachie. Na kuonyesha pa kushika ndugu, ili tukutane ng'ambo ya pili. Nakwambia usiachilie hapo. Shikilia kwa Branham, usiachilie. Hapo ndipo shika, kufa na kupona. Simamia ujumbe, kidole kwa ukucha. Ukiwa na Branham utakutana na Yesu. Ukiwa na Branham utakutana na Roho Mtakatifu. Ukiwa na Branham utaipata mbingu mpya. Maana umening'inia kwa Branham. Akiondoka uko naye. Akienda nchi ile uko naye. Alipo Branham Yesu yupo. Amen. Mampenda Bwana Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Yesu alisema nilipo nanyi mtakuwepo. Sasa nikuulize, alipo Yesu Branham atakuwepo? Uongo kweli? Na wewe ukiwa umening'inia kwa Branham utakuwa pamoja na Yesu. Na Mungu alimwambia nawapa watu ofa ya bure kwenda mbinguni. Mungu anatoaga ofa za bure. Siku zingine anatoaga ofa.
Masharti. Akasema chochote kilicho kukupenda na chochote ulichowahi kupenda umepewa. Na Mungu hakuainisha kwamba ni mwanadamu, kwamba ni nyama, kwamba ni ndege. Mungu alimwambia chochote. Alipoenda ng'ambo ya pili hakukuta farasi wake, hakukuta mbwa. Si zaidi ya mbwa, si zaidi ya farasi. Kama mbwa mnyama alimpenda Branham, mbwa mnyama alimpenda Branham, Branham akampenda nani? Fritz wake, yule mbwa wake. Na nabii alilia sana yule mbwa alipouliwa. Nabii ilimuumiza sana kwa sababu alimpenda sana na farasi wake. Na ni wanyama hawana hata ufahamu, lakini walimpenda kwa hali ya silika tu, akampenda Branham naye akawapenda. Akaenda ng'ambo ya pili akawakuta. Vipi wewe ambaye hata hujawahi kumuona Branham, unamsikia tu kwa neno na kwa picha na unampenda kana kwamba unamuona, utakosaje kuwa upande ule? Nini kinakufanya umpende Branham? Kwa sababu Branham ana Mungu. Kwa unachopenda kwa Branham ni Mungu wa Branham. Kinachofanya tumfuatilie mtu huyu ni Mungu ndani yake. Tumemwona Mungu tunayemtafuta, Mungu tunayemtafuta tumemwona kwa mtu, na huyo mtu ni William Marrion Branham. Utakosaje kujazwa Roho Mtakatifu? Utakosaje kupona ndugu yangu? Yaambie magonjwa kaa kando. Tena mkiendelea kuning'inia, basi mtakuwa tu ni wa mashahidi wa kuona kile Mungu amenifanyia, lakini hamnidhuru ngo. Huenda ugonjwa huo tukaombea bado hautoki, haukudhuru. Utakuwa umening'inia tu. Watu watakuwa wanakuja wanakufa wanaondoka, unabaki. Wanakuja wanakufa, unabaki. Na kaugonjwa wako kamesimama tu hapo, hakana madhara yoyote. Utaendelea kumtukuza Mungu, utaendelea kumwabudu Mungu, wala hakuna hata shida yoyote, na uzima milele unao. Mungu natusaidie sana. Amen. Taifa la Israeli kwa ujumla wake walifunzwa na Mungu kumtii nabii. Kanisa lilifunzwa kumtii, lilifanywa kumtii nabii. Makuhani walifanywa kumtii nabii. Walawi walifanywa kumtii nabii. Taifa lilifanywa kumtii nabii. Jeshi la Israeli lilifanywa kumtii nabii. Haleluya. Kila mtu alifanywa kumtii nabii. Nabii mmoja alidumu mpaka nabii mwingine aje. Ujumbe wa nabii mmoja ulidumu hata kama amekufa, hata kama amelala, bado ujumbe wake ulidumu mpaka mwingine atokee, ndio ule ujumbe unakumeisha. Kama hajatokea, huo ndio ujumbe wa mwisho. Nijuavyo kwa kizazi hiki, baada ya Branham hakuna mwingine. Kwa hiyo inakuonyesha ujumbe wa Branham unadumu mpaka mnyakuo. Sasa ujumbe wa nabii mmoja huo unadumu mpaka mwingine atokee. Sasa tujuavyo maandiko, Malaki 4 ilivyotabiri nabii wa mwisho, hakuna pengine aliyetabiriwa mwingine. Mwisho ni Malaki 4. 4, 5, 6 ndio wa mwisho. Hakuna mwingine. Laodikia mjumbe yule ndio wa mwisho. Ufunuo 10:7 ndio mjumbe wa mwisho aliyepewa siri zote. Huyu mwingine akija atafanya nini wakati siri zote zimeshafunuliwa na mjumbe wa 7? Akiwepo mwingine kazi yake ni nini? Maana siri zote yote. Na Yesu mwenyewe alisema, nikienda nitamtuma msaidizi wangu. Nikali ninayo mengi ya kuambia. Nabii amefasiri hilo jambo. Aliposema nikali ninayo mengi ya kuambia, anasema angevunja mihuri. Alitaka wahubirie mihuri, akaona muda sio wenyewe. Na wakati huo hawezi kustahimili kuyapata hayo, kwa akayaacha kwa ajili ya watu fulani mbele. Nikali ninayo mengi ya kuwaambia. Yesu alitaka aseme mengi kwa kanisa la kwanza, lakini hamuwezi kustahimili hivi sasa. Kwa wao hawangestahimili. Kwa hiyo inaonyesha kwa kuwa Yesu alikuwa na mengi, hawezi kubaki nayo. Itabidi afike mahali tu ayaseme.
Na akasema isipokuwa katika siku za sauti ya malaika wa saba, atakapokuwa ataka kupiga baragumu, ndipo siri, maana hata yale anataka aseme ndipo atayasema. Mambo yote Yesu alikuwa nayo yote ambayo hata kuyasema kwa kanisa la kwanza, leo ameyasema kupitia Branham. Kwa wewe una mambo mengi kuliko mitume, maana wao hawakupewa yale Yesu alikuwa nayo. Ni kali ninayo mengi, sio machache. Wao walipewa machache, wewe unapewa mengi. Paulo mwenyewe akasema tunatoa unabii kwa sehemu, tunafanya kila kitu kwa sehemu, ijapo iliyo kamili, iliyo kwa sehemu itabatilika. Alikuwa anaona kuna wakati ukamilifu utakuja. Na hii message ni neno kamili, ni siri kamili, ni imani kamili, ni kila kitu kamili. Tuna mambo mengi ambayo wateule wa zamani wa nyuma wote hawana. Wanaweza kaketi hapa kwenye viti hivi tukawahubiria. Tukawahubiria hapo, hata Adam akainuka akasema amina ndugu. Yale Adam hakufanya sisi tumepewa kufanya. Adam alikuwa tu amefikia kuvipa vitu majina, kuvipa vitu nature, asili yake, tabia, lakini hakuendeleza, akawa ameshaanguka. Leo Mungu anaturudishia kupitia Branham. Yesu naye akaja katikati ya wakati, akachukua maumbile ambayo tayari ni maumbile, akayaendeleza. Akachukua samaki ambayo ni samaki aliyemuumba mwanzo, amekaangwa, akamzidisha, lakini ameanzia na samaki. Akachukua mkate ambao ulikuwa ngano aliyoiumba, ukasagwa ukawa unga, ukakandwa ukawa mkate, akazidisha. Lakini anapokuja kupitia bibi harusi, kuanzia kupitia kwa nabii mpaka bibi harusi, hahitaji ngano, hahitaji mkate, wala hahitaji samaki. Anaumba kwa neno lake. Yeye aniaminie, kazi nizifanyazo naye atafanya, na kubwa kuliko hizi atafanya. Nabii mwanzoni akawa anasema huwezi kufanya kazi kubwa zaidi ya Bwana. Huwezi kufanya kazi kubwa zaidi ya Bwana. Mbele nishawasomea hapa. Mbele Mungu akamwambia ni kubwa hivyo hivyo. Ni kubwa hivyo hivyo. Alikuwa anasema kubwa hivyo hivyo, sio nyingi, ni kubwa hivyo hivyo. Akasema kindi wawe, kindi wakaumbwa. Na baada akasema Yesu hakuumba chochote moja kwa moja kwa neno. Alikuja kupitia maumbile, akaumbika ndani ya maumbile ya zamani kupitia tumbo la uzazi wa bikira. Yeye alikuja kupitia maumbile ya kale. Kwa hiyo ikabidi tena na miujiza kupitia maumbile. Amen. Anapokuja mara ya pili ndani ya mjumbe wake na ndani ya kanisa lake, hachukui chochote cha asili. Anaumba kama alivyoumba hapo mwanzo, hapokuwa anasema na iwe. Tuna huduma ya namna hiyo ya kuumba kama Mungu alivyokuwa anaumba. Hiyo ndio huduma ya bibi harusi wa Yesu Kristo. Utaumba vitu vitakuwepo. Neno ni wazo lilotamkwa. Amen. Na neno likidhihirishwa inakuwa kitu kinachoshikika. Kwanza ni wazo. Vitu vilivyoumbwa havikutokana na vitu vilivyo dhahiri. Maana yake ilikuwa ni wazo, alafu ikatamkwa, alafu inakuwa kitu. Bibi harusi anakuja mwishoni, yatakuja mawazo ambayo ni mawazo ya Mungu, yatatamkwa kwenye midomo yake iliyotiwa upako, afu vitu vitatokea. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Kwanza milele ilikuwa ni mawazo matupu, kwenye wakati ikawa ni neno, na vikaanza kutendeka, kushikika. Mwishoni mawazo, neno na vitu vitakutana siku hii kwenye huduma ya bibi harusi. Utawaza muda huo huo, utanena muda huo huo, kitatendeka muda huo huo. Nampenda Bwana Yesu Kristo. Wazo likamjia Branham kwa dada Hattie Wright, lenye nguvu inayosukuma. Nena chochote Mungu akupe sasa hivi na kupatia dada Hattie Wright. Chochote unakachonena, ukipenda pesa zianguke mapajani mwako sasa hivi, muda huo huo. Sasa nakupa mimi Branham.
Sasa bwana, niombe nini? Niombe nini? Niombe nini? Nini? Sasa wewe sema tu chochote. Bibi harusi atafika mahali anza omba chochote, utatendewa. Shauku yako Mungu ataitimiza. Wewe una huduma ya namna hiyo. Sasa hivi wewe ndugu dada una huduma ya namna hiyo. Wala usijione wewe mtu duni. Mungu amekuleta kwenye ujumbe huu kukuonyesha wewe ni nani, amekukusudia nini kwenye ujumbe huu. Ni mtu maalum sana wewe. Wewe ni mtu maalum sana. Na amekuweka kizazi hiki akiwa amekusudia kitu kikubwa sana kwako. Lakini anasubiria ukae mkao wa kukipokea. Kuna hazina ambazo hatujazigusa bado. Bado. Bado kuna vitu ambavyo Mungu ametuandalia. Mungu ameandalia wampendao. Mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala kuingia katika moyo wa mwanadamu. Mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Ndugu dada, moja ya siku hizi hamtaombea wagonjwa. Haleluya. Mtaamrisha magonjwa, mtayakomesha. Watawaleta wagonjwa mbele zenu, kabla hujatamka chochote ugonjwa utawaacha. Branham alitembea kwenye mistari waliokaa. Mtu ana kansa kooni, ana kansa shingoni, ana kansa wapi, zilitetemeka zikaanguka, hata hajaombea. Inanyofoka. Yani pepo linaona kitu kwa Branham, na hicho kitu ambacho pepo limeona, limeona Mungu. Linatetemeka lenyewe mpaka linanyofoka kwenye mwili, mpaka linataka pepo limevaa mwili wa ugonjwa, linataka kukimbia. Na Bwana anasema kamateni hiyo nyama, kamateni, iwekeni kwenye chupa spiriti, mpelekeni daktari akapime. Kansa imenyofoka kichwani kwa mtu ikaanguka chini. Nguvu na kipawa kilichokuwa kwa Branham, hiyo ndio nguvu itakuwa kwa bibi harusi. Branham ameingia kwenye nyumba za watu wagonjwa bila kuwaombea, akitoka magonjwa. Ameenda kulazwa hospitali yeye mwenyewe, kwenye ile odi wagonjwa wote wanapona bila kuombewa. Yuko kwenye mawindo milimani, kipawa kiko popote. Wala huyu Mkristo kanisani alafu huko maishani wewe ni mpagani. Hapana. Wewe ni Mkristo kanisani, wewe ni Mkristo maishani, wewe ni Mkristo ofisini, wewe ni Mkristo shambani, wewe ni Mkristo popote. Wako wanawinda. Mungu ndani ya Branham anawinda, anafukuza na sungura. Na Mungu naye alikuwa anaona alama, nao ndivyo wanawindaga. Na anafukuza na anafukuza nani? Nguruwe mwitu polini. Wamekaa. Branham anajaribu kusugua msasa nini bunduki yake. Anaangalia kwenye sikio ya Donovan, ana sikio jekundu limeliwa na kansa. Sasa ndugu Donovan, nini hiyo kwenye sikio? Anasema ndugu Branham, unajua wewe. Anasema ni kitu kibaya, anasema nafahamu. Sasa kwa nini usingeniambia? Sasa nilikuwa nasubiri upate nafasi ya utulivu. Maana hili jambo ni kesi nzito. Siwezi kukuambia bla bla barabarani. Sasa ukitulia ndo nitakuja nikuelezee. Akasema sawa, utatulia uniambie. Kesho yake kansa haipo. Kuongea na mtu mwenye kipawa. Wapenzi, hamjamjua bibi harusi ni nani. Ndio maana tunakebehiana, tunadhihakiana, tunalaumiana kwa sababu hatujijui sisi ni nani. Kwa mwili tuna udhaifu mwingi wa kutosha, lakini ndani ya nafsi zetu mmebeba Mungu. Tuna kitu cha ajabu ambacho ulimwengu haujapata kukiona. Alikuja kwa ulimwengu ambapo ulimwengu uliumbwa na yeye, wala ulimwengu hakumtambua. Tuko hapa kwa dunia hii hata haitujui, lakini siku moja itatujua. Wanadamu watatujua. Hata hii hali ya hewa itatufahamu. Hata hii ardhi itatujua. Miti itatujua, na wadudu watatujua, na wanyama watatujua. Sio muda mrefu maumbile yote yanaugua kuwaona nani? Wana na binti za Mungu. Tena vinatazamia kwa shauku nyingi kuwaona. Tangu waanguke Adam na maumbile. Maumbile yamekuwa yakimtafuta yule kiongozi wao, hajampata. Lakini Mungu ameahidi mwishoni yule kiongozi atarudi mahali pake. Akisharudi mahali pake, na wanyama wanarudi mahali pake, na mauti inakimbia na uharibifu unatoweka. Haleluya! Na kwenye utawala wa miaka 1000 tutacheka na maumbile. Unajua kucheka kwa kifupi wanasema kuposora. Tutaposora na maumbile, tutaposora na wanyama, tutaposora na ardhi, tutaposora na mimea. Tutacheka kwamba la, hatimaye tumerudi nyumbani kwetu, na kila kitu kinasema asante. Maumbile yatacheka na sisi tutacheka, wanyama watacheka na sisi tutacheka, mauti haitakuwapo tena. Mungu nawabariki sana. Amen. Namshukuru Mungu kuniweka kuwa mtumishi wake. Kati ya watumishi wengine nikiwa mdogo nimepata ule ufunuo, ile kweli ya Mungu. Moyoni nasema hii ni kweli. Roho Mtakatifu anasema hii ni kweli. Branham anasema hii ni kweli. Biblia inasema hii ni kweli. Maumbile anasema hii ni kweli. Acha watu wanene wanavyoweza kunena, acha wapinga wanavyopinga, mbingu inaunga mkono. Mungu anatujalie sana. Kwenye ujumbe wa nyakati saba za kanisa kipindi cha Laodikia, nabii anasema Mungu na asifiwe milele. Naam, msikilize nabii aliyethibitishwa wa Mungu ambaye anatokea katika wakati huu wa mwisho. Anachosema kutoka kwa Mungu, bibi harusi atasema. Roho na nabii na bibi harusi watakuwa wanasema jambo lile lile, na yale watakayosema yatakuwa tayari yamesema katika neno. Wanalisema sasa, tokeni kwake sasa mkatengwe naye. Kilio kimetolewa, kilio kinatolewa. Sauti hiyo italia kwa muda gani hatujui, lakini tunajua jambo moja, haitachukua muda mrefu, kwa maana huu ni wakati wa mwisho. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambayo Roho ayaambia makanisa. Roho amenena. Tuko pamoja? Kila kizazi Mungu ameweka sikio moja. Haleluya. Roho ananena kwenye ulimwengu wa roho, kisha mwenye sikio nabii wa kizazi ananasa yale mawimbi ya roho, anasikia roho anachosema kwa wakati huo, anakidaka, kinakaa moyoni. Mungu anaanza kumtumia huyo nabii. Kwa hiyo roho ananena kupitia nabii. Na kwenye huo ulimwengu ambapo nabii ananenea, kuna watu wenye masikio maalum. Au ningesema pia kuna mtu mwenye sikio maalum mmoja mmoja binafsi. Nabii amesema hivyo. Sio kwamba anasema tu. Iko kwa nabii kama na sikio, pia iko kwa mteule kuwa na sikio. Na hiyo sikio ambayo linasikia na basi ni ile nafsi iliyochaguliwa kabla kwa msingi ya dunia. Yeye ayasikiaye maneno yangu na kumwamini aliyenipeleka yuna uzima wa milele. Huna budi kuwa na uwezo wa kusikia yale Roho anasema kupitia yule mjumbe. Na mjumbe yeye husikia moja kwa moja kwa Mungu, na wewe unasikia kupitia mjumbe. Na huna budi uwe na sikio hilo la kusikia yale mjumbe anasema. Na ukiwa na hilo sikio, hiyo inakuonyesha wewe ni mteule. Yeye aliye na sikio na alisikia neno hili ambao Roho ayaambia makanisa. Kama una sikio utasikia kile nabii, kile Mungu anasema kupitia mjumbe wake. Mungu nawabariki sana. Wapo watu leo kwenye ujumbe, na baadhi ni wahudumu na wengine washirika wa kawaida tu, ila wana knowledge za kichwani. Wanajaribu kusema baada ya nabii Branham kuna nabii mwingine atakayechukua nafasi ya Branham. Nikwambie, huo ni uongo wa Ibilisi, akitumia maandiko ya bandia akiyaelezea vibaya, akitumia vibaya maandiko, anaweka mahali pasipo pake, anachukua vibaya. Kama tu nilivyokutana Muislamu mmoja akichukua maandiko na kuyaweka vibaya, anasema Yesu sio Kristo. Huyo Muislamu anasema Yesu sio Kristo, alikataa yeye mwenyewe kwa kifungu hiki Mathayo 24:5.
Watakuja wengi wakidanganya, nao watadanganya wengi wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hiyo mimi sio Kristo. Unaona alivyoipindua? Unaona alivyoipindua? Watakuja wengi wakisema kwa jina langu kwamba mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Kwa hiyo mimi sio Kristo, ila waongo watakuja wakisema mimi ni Kristo. Muislamu anatumia Biblia vibaya. Hiyo tafsiri ni ya shetani. Anapindua maandiko. Sasa ibilisi yule yule bado yupo, anatumia ujumbe vibaya, na anaweza kukuviringisha akili mpaka udhani ndivyo inasema, kumbe haisemi hivyo. Kwamba baada ya Branham kuna nabii mwingine atasimama nafasi ya Branham. Na wanachukua nukuu inayosema nikiondoka utachukua nafasi yangu, nikitoka atakuja nabii mwingine. Afu wanachukua hivyo, wanadhani ndio Branham anasema. Kama tu ningeongea hapa lugha nyenyekevu ambao mchungaji yoyote mwenye Roho anaweza kaongea kwamba wapenzi, tumekuwa tukisuasua katika kushika neno, tusubiri Mungu atatupatia mchungaji tutakayemsikiliza. Afu kitoka hapo sema Helatano sio mchungaji. Unaona ambavyo utachukua vibaya. Umeshaona? Sasa Branham alikuwa anazungumza lugha hiyo kwamba anakuja nabii, mimi namwekea tu jukwaa, sina sifa yote ya kuwa nabii. Nabii waga hubiri mimbarani, mimi nahubiri mimbarani. Kwa hiyo mimi sina sifa yote ya nabii. Maandiko haya yapo. Ndio na huyu achukue useme sio nabii. Afu uone inavyokutema. Inabidi ujue anaongea kitu gani. Yesu alikuwa anasema mwana wa mtu. Yesu anasema hakuna mwema ila Mungu. Alafu sema Yesu sio mwema. Kumbe anasema kama nakiri mimi Mungu, basi mimi ni mtu mwema. Na kama nasema mimi ni mtu mwema, basi mimi ni Mungu. Maana mwalimu mwema, asa hakuna mwema ila Mungu. Ehe, endelea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Inabidi unajua lugha inayotumika ni lugha gani. Sasa wanachukua vifungu hivi. Naomba mniwie radhi. Wenda muda wangu umeshaenda. Muda wangu umeshaenda sana. Niwie radhi kidogo tu. Baadhi ya watu waamini wenzetu, wahudumu wenzetu, wanachukua vifungu hivi, nukuu hizi kwa nabii, kuonyesha kwamba kuna nabii mwingine baada yake. Sikiliza maelezo nyakati saba za kanisa wakati wa Laodikia. Kabla hatujafunga sehemu hii juu ya mjumbe wakati wa Laodikia, hatuna budi kuyachunguza mawazo haya mawili kwa makini sana. Kwanza, wakati huu utakuwa na nabii mjumbe mmoja. Hiyo imemaliza. Kwanza, wakati huu utakuwa na nabii mjumbe. Kwa hiyo mtakileta wawili unasema imekataa. Kuna nabii mjumbe, ni nabii na ni mjumbe. Yuko huyu. Ufunuo 10:7 inasema atakapokuwa yeye mmoja tayari kupiga baragumu. Hapajatokea wakati ambapo Mungu amewapa watu wake manabii wawili wakuu kwa wakati mmoja. Labda wandugu tumseme hii Laodikia ina nyakati hizi. Kuna kipindi cha Branham na kuna kipindi cha mwingine. Mkiniambia hivyo basi tuamini kuna manabii. Lakini madam ni kizazi kimoja, ni wakati mmoja, una nabii mjumbe peke yake. Wengine wanaweza kaja wakawa na huduma ya nabii lakini sio manabii wakuu. Na huduma zao zaweza kuwa ni kweli lakini sio nabii mkuu. Kama tu siku za Paulo, Paulo alikuwa ndio mjumbe nabii, nabii mjumbe peke. Lakini wakina Agabo walikuwepo, Manabii ambao si wa wakati, si manabii wakuu, lakini yeye alikuwa nabii Agabo, lakini huwezi kumfananisha na Paulo. Paulo peke yake ndiye na ufunuo wa neno na kuliweka kanisa kwenye utaratibu. Wengine wote walikuja chini ya huduma hiyo. Na leo ni namna hiyo hiyo, kuna mjumbe nabii mmoja peke yake. Wengine wote watakuja wakiwa chini ya ujumbe huo. Amen. Kuna nabii mjumbe mmoja. Ufunuo 10:7 inasema atakapokuwa yeye mmoja tayari kupiga baragumu. Hapajatokea wakati ambapo Mungu amewapa watu wake manabii wawili wakati wawili wakuu kwa wakati mmoja. Yeye alimtoa Henoko peke yake, alimtoa Nuhu peke yake, alimtoa Musa peke yake. Ndiye aliyekuwa na neno, ingawa wengine walitabiri. Yohana Mbatizaji alikuja peke yake. Sasa katika siku hii ya mwisho kutakuwa na nabii, si nabii mke. Ingawa katika wakati huu kuna wanawake wengi kuliko wanaume wanaodai kutoa ufunuo wa Mungu. Na neno lisiloweza kukosea linasema ya kwamba yeye nabii huyo, he, sio she, he atawafunulia watu wa wakati wa mwisho siri na kuigeuza mioyo ya watoto elekee baba zao. Kuna wale wanaosema ya kwamba watu wa Mungu watakusanyika chini ya ufunuo wa pamoja, na sai tamshi hilo ni wazo tu lisilohakikishwa mbele ya Ufunuo 10:7. Hatutapokea ufunuo wa kikundi. Tuna ufunuo kutoka kwa mjumbe mmoja. Alafu watu kwenye kundi hilo mmoja mmoja wanapata ufunuo wa kile mjumbe anasema. Jina la Bwana barikiwe sana. Kile ambacho mjumbe tayari ameshasema. Sikiliza. Amen. Na sasa msho ni wazo tu lisiohakikishwa mbele ya Ufunuo 10:7. Sasa sikatai kwamba watu watatabiri katika wakati huu wa mwisho na huduma zao zinaweza kuwa kweli na zitakuwa hivyo. Sikatai ya kwamba kutakuwa na manabii hata kama katika siku za Paulo ambapo kulikuwa na nabii mmoja jina lake Agabo aliyetabiri juu ya njaa kubwa. Ninakubali hivyo ndivyo ilivyo, lakini ninakataa juu ya ushuhuda usiokosea wa neno ya kwamba kuna nabii mjumbe zaidi ya mmoja ambaye atafunua siri zilizo katika neno na ambaye ana huduma ya kugeuza mioyo ya watoto elekee baba zao. Bwana asema hivi, kwa neno lake lisilokosea linasimama na litasimama na kuthibitisha. Kuna nabii mjumbe mmoja wakati huu juu ya msingi wa tabia ya wanadamu peke yake. Mtu yeyote anajua ya kwamba palipo na watu wengi kuna hata na maoni yasiyopatana juu ya mambo madogo madogo ya mafundisho muhimu ambalo wote wanashikilia pamoja. Ni nani basi atakayekuwa na mamlaka ya kutokosea ambaye itarudishwa katika wakati huu wa mwisho? Kwa kuwa wakati huu wa mwisho utarudi kwenye kumdhihirisha bibi harusi wa neno halisi. Hiyo inamaanisha tutakuwa na neno tena kama ilivyotolewa kikamilifu na kueleweka kikamilifu katika siku za Paulo. Nitakwambia ni nani atakayekuwa nalo. Itakuwa ni nabii aliyethibitishwa kinaganaga, ama hata aliyethibitishwa kinaganaga zaidi kuliko nabii yeyote katika nyakati zote tangu Henoko hata siku hii, kwa sababu mtu huyu itambidi kuwa na huduma ya jiwe la kifuniko. Sasa kukiwa na nabii mwingine, huduma yake ni nini? Maana tayari Branham huduma yake inafunika. Ikishafunika kuna kitu kingine juu gani? Kuna mtu nishawahi kukutana naye, ni mhudumu mmoja mzuri sana. Sasa huduma ya Branham inaishia hapa kwenye Roho Mtakatifu. Hapa chini. Paulo hapa kwenye msingi imani, inaenda mpaka upendano wa ndugu, Branham anaishia hapo. Huku juu ni Roho Mtakatifu na kile kichwa. Nikasema ndivyo ninavyoamini. Sasa ndio hivyo. Saa hizi tuko kwenye Roho Mtakatifu na kichwa. Branham hatusemi tena. Nikasema okay. Asema sasa hivi tumeshavuka kwenye baraza patakatifu, sasa tunaingia patakatifu pa patakatifu. Kwenye patakatifu pale kulikuwa na taa saba, pia zinawakilishwa na nyakati saba za kanisa na wajumbe saba. Patakatifu pa patakatifu kulikuwa na nguzo ya moto peke yake, hakuhusiki na mjumbe. Nikasema nashukuru ndugu, ngoja sasa na mimi nikuchomolee upanga. Nikachukua hii, nikasema unasema Branham anaishia hapa upendano wa ndugu. Akasema eh. Nikasema haya, hii mjumbe wa mwisho atakuwa na huduma ya jiwe la kifuniko. Nayo je, unaipeleka wapi?
Sasa unasema Branham anaishia hapa kwenye patakatifu taa saba. Sasa nikuonyeshe kwamba kule ndani patakatifu ilikuwa ni utukufu wa Shekina. Bwana anasema utukufu wa Shekina umetushukia leo. Huduma hii inaleta utukufu wa Shekina, nayo unaipeleka wapi? Hii message ndio funga kazi. Hii huduma ndio inamaliza kazi zote. Tuko na mjumbe makini wapenzi. Tuko na ujumbe wenye nguvu. Shetani hafurukuti. Tuna zile kweli za Mungu. Muda wangu umeisha na Bwana awabariki sana. Tunaanza mwaka vizuri. Tunaanza mwaka vizuri. Kama Mungu atanipa nafasi nzuri Jumapili inafuata, sasa ndo nitakuletea zile nabii ambazo watu wanazichukua kana kwamba kuna nabii mwingine. Niko nazo hapa. Afuone lugha anayoongea ni ile ile Yesu aliongea. Watamkamata mwana wa Adamu na kumweka kwa mikono ya wenye dhambi, watamuua na kadhalika, na siku ya tatu atafufuka. Wakajua anasema mtu na hii ndio nitakuja niwaonyeshe Bwana anaposema hivyo. Baada yangu atakuja mjumbe mwingine, atakuwa hivi na hivi. Ukisoma zile sifa anajisema yeye. Bwana anawabariki sana. Simameni tumshukuru Bwana Yesu Kristo. Baba mtakatifu, mwenye nguvu zote, Mungu wa maajabu, bariki kanisa hili dogo, wanakupenda wenyeji na walio wageni wanakufurahia. Baba tunakushukuru. Na hata waliojiunganisha kwa simu wanakufurahia, hata watakaosikia kwa njia ya YouTube wanakufurahia. Usiwache, usiwapungukie. Wabarikie watu hawa, kwa kuwa uliahidi kwamba mtu atakayempokea nabii kwa jina lake mwenyewe atakuwa mbarikiwa na atakuwa na sehemu ya bibi harusi. Atakuwa sehemu ya bibi harusi. Kwa hiyo na wabariki watu hawa kwa kuwa wamebarikiwa. Naomba usiwache wala usiwapungukie. Wameupokea ujumbe, wamempokea ujumbe kwa jina lake. Na mjumbe kwa jina lake ni kwa neno alilolileta, tumeliamini, limetabiriwa na tumelipokea. Wakamuuliza Yohana, wewe ni nani? Akanukuu maandiko kwamba mimi ni sauti ya mtu aliye nyikani. Nasi tumempokea nabii kwa jina lake, na jina lake ni neno la unabii la Malaki 4, Ufunuo 10:7, Luka 17:30. Tumeiona Bwana, tumeigundua Baba, tumeiona inatenda kazi. Inatenda kazi katika Yohana 14:12. Yeye aniaminie kazi nizifanyazo yeye naye atafanya. Tumeona Branham anafanya zile kazi Yesu alizifanya, na kubwa kuliko hizo amezifanya. Tunakushukuru, tunakushukuru. Ziko nabii nyingi sana kwenye Biblia zilizomtabiri mtu huyu wa ajabu na zikatabiri bibi harusi atakayehubiriwa. Tunakushukuru, tunakushukuru. Bariki watu hao, wanaanza mwaka vizuri, wanaanza na neno la Mungu lilokuja kwa njia ya nabii yule na mjumbe wa mwisho na nabii wa mwisho. Tusaidie kwamba tutadumu na ujumbe huo, ndipo tutapata mafanikio. Jalia tujifunze kumtii nabii. Mashemasi wamtii nabii, wadhamini wamtii nabii, wachungaji huduma tano zimtii nabii, vipawa vyote vimtii nabii, kanisa limtii nabii. Baba tunakushukuru, Baba tunakushukuru. Tunaenda kurudi nyumbani sio muda mrefu. Jalia tukatafakari jambo hilo umetutendea. Tumepata neema machoni pa Mungu kumjua nabii aliyetumwa kizazi hiki, kupokea ujumbe wake. Tunakushukuru. Tujaze na Roho wako, tuponye magonjwa, tubariki kwa baraka za rohoni na baraka za mwilini. Tulipie madeni yetu, tuponye na mambo ya uchumi, tuinue Baba, tukawe si wakopaji bali wakopeshaji. Tufanywe kuwa vichwa sio mkia. Utatubarikia Bwana. Utabariki hata chakula tunachokula, hata maji tunayokunywa. Utabariki hata mifugo tunayofuga. Utabariki hata kazi za ofisi tunazofanya. Utabariki hata kilimo tunacholima. Utabariki kila mradi ambao watoto wako wanafanya. Naomba uwabariki. Sante Kristo. Bwana Mungu wa Branham na awafanikishe kila muombalo kulingana na mapenzi yake, na hiyo ni kulingana na neno la wakati huu. Mungu na awafanikishe.
Baraka za Mungu wa Branham ziwaandame, nguzo ya moto iwaandame. Wapenzi wa Mungu awaponye na shida zote, muwe wenye kufanikiwa, muwe wenye baraka nyingi katika jina la Yesu Kristo. Mungu awabariki. Amen. Amen na amen na amen.